Kwanza pole na matokeo ya mchezo. Kwenye dakika 90 umepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Ni matokeo ya namna gani kwako na kile ambacho ulikuwa umekitengeneza mazoezini ndicho ambacho wachezaji wako wamekionyesha leo?
Yeah, of course, kitu ya maana ni kuwa unakumbuka mechi yetu na Azam ilikuwa mechi moja ambayo tunasema tuliingia katika competition week. So of course nafikiria tulikuwa complacent kwa ile mechi ya Azam kwa sababu tuliconcede sloppy goals na I think Azam walifanya vizuri kutupress very quick in the game, alafu waliweza kuchukua zile one against one. So nafikiria sisi kama team ama wachezaji wangu ilibidi wa learn very quick kwa sababu katika high level zile one against one, either uko na mpira ama una mpira, ni kitu ya maana sana katika kucompete. So of course tuliconcede kwa wide areas, something about pia hii mechi ya Simba tumeconcede kutoka wide area pembeni kule. So ni kitu ambalo ndawakia wachezaji wangu kusudi tuweze kuwa competitive enough. Kitu ya maana kuwa at least organization na cohesion kwa team inaanza kuja step by step. Nafikiria kwa planning yetu ya control midfield ya leo, mechi ya leo against Simba tulifanya vizuri zaidi. Issue tu ni kucover wide areas, kudouble, tulichelewa kidogo kwa ile bao ambalo Simba walifunga, lakini hata mimi nimepata nafasi nzuri katika mechi, especially kabla imesalia dakika 10, mchezaji wangu na kipa wa Simba nahisi kuwa kipa wa Simba ndiye amesave the situation today also.
Okay, sawa. Kwa jana ulikuwa unazungumza unasema kwamba kikosi chako kina wachezaji wengi wapya kwenye kikosi na kama 60% hivi ya kikosi chako. Upo kwenye kutengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao na mashindano ambayo unakwenda kushiriki. Unaona wanaweza wakaingia kwenye mfumo wako na kufiti na kuitengeneza ile Coastal Union ya msimu uliopita?
Yeah, definitely. Ni step by step. Saizi niko na timu yangu ni 65% wapya. So ukiangalia kwa mechi ya pili leo inaonyesha wachezaji wangu wako na ile hari ya kulearn. Training methods zangu ni nzito kidogo, wanazidi kuzizoea. Wakishashikana miguu na kuunderstand mbinu ambazo tunazitumia, niko na uhakika ndapata timu yangu. Kwa sasa hivi tunacheza kwa capacity ya 60%. So tukifanya bidii kidogo tusonge 80%, nafikiria tutafanya bora zaidi.
Sawa, baada ya michezo hii ya mashindano ya Ngao ya Jamii, mchezo pekee ambayo ilikuwepo mbele yenu ni michezo ya CAF Confederation Cup. Mnacheza dhidi ya FC Bravo, mtasafiri Angola na baadaye mtarudi Tanzania. Unaona nafasi ya Coastal kusonga mbele kwa namna ambavyo kikosi chako unavyokitengeneza
Yeah, of course kwa yale ambayo nimeona vijana wangu wako nao, ukiangalia wamekubali kuweza kuadapt na zile tactics ambazo tunaleta katika mechi, kwa sababu sometimes unaweza panga strategy, unaweza panga tactics, lakini mpinzani wako akageuza. So ukiangalia kidogo wameadapt na tumeweza ku create opportunities. Nafikiria leo ukiangalia tulikuwa na numerical superiority, tulikuwa na ability ya kuweza ku equalize the goal. So mimi kama coach, motivation naweza leta kwa wachezaji wangu, tukikuwa na mental strength, nafikiria tunaweza pata kitu kizuri pale hivyo against Bravo in Angola.
na matumaini ya kusonga mbele hapo.
Reality, me always, me a competitive coach. I'm a very competitive coach. I don't lose easily na nikilose nakubali. Sivyo? Sasa hayo ndo mambo naweza kasema ku go forward kwa our next game.
Tunaweza tukaiona Coastal ile ya msimu uliopita?
Of course, hata nzuri zaidi. Kwa sababu imechukua miaka 35 kuingia katika shirikisho. Sisi tunataka kubaki namba 4, 3, 2, 1 kwa sababu tumeona matumaini kuwa ni viongozi wangu wanafanya kazi nzuri na timu, ndio kwa maana tumeweza kufanya achievement ambayo ilikuwa last season. Sasa hivi tunataka kupiga next step, na next step haitakuwa rahisi. Ndio kwa maana nasema sisi kama timu kwa ujumla lazima tukuwe na ujasiri na ukakamavu ambao inafaa tuweze kucompete, na hiyo ndio kitu ambalo nataka kuleta katika hili team going forwards.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.